Jana kupitia ukurasa wake wa Instagram, katika Insta story yake, Mama Dangote aliweza kuposti wimbo wa Ravi ambao ni wimbo wa kwake mrembo kutoka kipande cha Kenya 254 Tanasha Donna Oketch, na aliposti video yake yote, alafu ilikuwa ni kwenye TV, alafu ni mtoto wa kwake Esma Platnumz Taraji alikuwa akibeng hiyo nyimbo akiimba kwa kuifatisha na vitu kama hivyo, lakini imeweza kutengeneza headline kubwa sana katika social media kwa sababu watu wengi wameweza kuitafasiri kwamba eti Mama Dangote amemisi mkwewe Tanasha Donna Oketch kwa sababu ya kuipiga hiyo nyimbo. Tunafahamu kabisa wakati Tanasha Donna Oketch ameachia ngoma ya Ravi, Mama Dangote hakutaka kabisa kumsapoti Tanasha Donna kwa sababu kipindi hiko alikuwa na bifu zito kati yake yeye na Tanasha Donna Oketch, na hakutaka kabisa Tanasha Donna Oketch afanye mziki, na alimwambia anachopendeza kukifanya ilikuwa ni mambo ya urembo, lakini Tanasha Donna Oketch alitaka kumuonesha Mama Dangote uwezo wake wa kufanya mziki na akaweza kuimba nyimbo hiyo na Mbosso na ikatengeneza headline za kutosha tu, alafu ikawa ni moja kati ya nyimbo pendwa sana. Na kipindi hicho Mama Dangote alisusia hata kuiposti katika ukurasa wake wa Instagram na akatengeneza headline kubwa sana kwa watu, kwa sababu watu wengi walienda kumwandama kwa maneno wakisema, mbona hamsapoti mkwewe, yule ni familia yake, kwa nini anamwacha Solemba, kwa nini hampi sapoti? Walizungumza vitu vingi sana wadau, tafulani zikatokea katika mitandao ya kijamii, lakini mwisho wa siku kila kitu kilipita na Tanasha Donna Oketch akawa okay na akaona kabisa hana maana ya kuendelea kugombea kupostiwa na mama yake mkwe ambaye mwanzo walikuwa wakipatana sana kwa sababu wote walizaliwa siku moja, na watu wengi waliamini kwamba Mama Dangote pamoja na Tanasha Donna Oketch watapendana kwa muda mrefu kwa sababu wamezaliwa siku moja na wamezaa siku moja, yani wana vitu vingi in common. Kwa hiyo wengi waliamini wangedumu katika urafiki kwa sababu tu ya vile birth date zao, lakini mwisho wa siku kila kitu kilikwenda ndivyo sivyo na mambo yakawa mengi, muda tu ndo ukawa hautoshi. Mama Dangote akamgeuka kabisa Tanasha Donna, akasahau kama ni mtu ambaye amezaliwa naye siku moja, lakini pia yeye kamzalia mjukuu mzuri sana ambaye hata yeye Mama Dangote alikiri kumpenda sana. Kilichokuja kutia itirafu kati ya Mama Dangote na Tanasha Donna Oketch ni baada ya Tanasha Donna Oketch kung'ang'ania kufanya mziki huku Mama Dangote akitaka afanye mambo ya makeup. Taratibu dosari ikaanza kuingia na ikaanza kusemekana Tanasha Donna Oketch amekwenda kwa Diamond Platnumz kimasilahi kwa sababu alikuwa akitaka kuwa na jina. Ndio maana pia kukaanza kuzuka tetesi kwamba Tanasha Donna Oketch amekuwa akiomba aambatane na Diamond Platnumz kila sehemu anayokwenda kufanya show, kitu ambayo Mama Dangote alikataa na kusema kwamba hatoweza kukubaliana na hiyo kitu kwa sababu Tanasha Donna Oketch sio msanii wa WCB ama Wasafi na hafai na wala hatokubali yeye kumruhusu aambatane na Diamond Platnumz katika show zote ambazo alikuwa akifanya. Of course pia hiyo kitu ilimkwaza Tanasha Donna Oketch kwa sababu aliamini kwa sababu tu Diamond Platnumz ni baby daddy wake, angeambatana naye sehemu zote ambazo alikuwa akienda, huku yeye pia ikimsaidia kupata connection za hapa na pale ili kubusti mziki wake. Lakini pia tofauti na Mama Dangote kuweka kauzibe, management ya kwake Diamond Platnumz ilikataa kabisa kumuunga Tanasha Donna mkono katika hicho ambacho alikuwa akikifanya kipindi hiko. Ndio maana pia alipopata ile show ya Element Club wote walisusa kwenda kumsapoti na akajikuta yupo peke yake, kitu ambacho ilimfanya ajisikie vibaya zaidi na kuamua kufungasha vilago akarudi nchini kwao Kenya 254. Ni wajuze tu Tanasha Donna Oketch before hapo alishafanyiwa visa vya kutosha tu, lakini mara zote alikuwa akivifumbia macho huku akiendelea kujipa hopes kwamba Diamond Platnumz anampenda, atamsapoti hata kama watu wengine wasipomsapoti. Lakini siku hiyo ya Element Club Baada ya Diamond Platnumz kuzuia sapoti kutoka kwa watu wa WCB, huku yeye pia akikataa kuambatana naye kipande cha Marekani, alikasirika sana na ndipo akachukua maamuzi magumu ya kuondoka kutoka Tanzania na kurudi kwao Kenya 254. Na hivyo stories zikawa nyingi sana kwenye social media ambazo zimeendelea kutengeneza headline mpaka hivi sasa. Kumeshakuwa na story nyingi sana kwenye mitandao ya kijamii zikimhusu huyu mrembo Tanasha Donna Oketch na vitu vingi ambavyo vimeendelea kuhappen. Lakini jana Mama Dangote ameweza kumposti Tanasha Donna, kuposti nyimbo yake ambayo alikuwa hataki hata kuisikia, kaweza kuiposti kwa ya kwanza, na hivyo akatengeneza headline sana, huku wengi wakianza kusema huenda amemkumbuka Naseeb Junior, ndio maana ameamua kumfurahisha Tanasha Donna Oketch kwa namna hiyo, ili Tanasha Donna Oketch aweze kurudisha moyo na kutoa support, kutoa ruhusa ya Naseeb Junior kuletwa Tanzania tena ili aweze kuonwa na bibi yake. Tunafahamu kabisa Mama Dangote alikuwa akimpenda sana Naseeb Junior na mara nyingi tu alikuwa akimposti katika ukurasa wake wa Instagram. Hiyo ni baada ya yeye kupata block za kutosha kutoka kwa Zari na akawa hana access ya kuwaposti watoto wa Zari kama alivyokuwa akifanya mwanzo. Kwa hiyo replacement akawa ni Naseeb Junior, lakini unfortunately vitu pia kati yake yeye Mama Dangote na Tanasha Donna havikukaa sawa, na hivyo pia akamkosa Naseeb Junior. Na saizi design fulani kama kamisi uwepo wa Naseeb Junior, ndio maana ameanza kuposti nyimbo ya Tanasha Donna ambayo alikuwa hataki hata kuiposti. Lakini wapo pia ambao wanasema ameposti nyimbo hiyo kwa sababu Taraji na Esma, Taraji mtoto wa Esma Platnumz alikuwa akipatana sana na Tanasha Donna Oketch, na mara nyingi tu walikuwa wakikaa pamoja wakiimba pamoja na kucheza pamoja. Kama mnakumbukumbu vizuri na ni wafuatiliaji wa familia ya kina Diamond Platnumz, hii kitu sio ngeni kwa sababu kuna clip videos ambazo zilisambaa siku za hapo nyuma wakati Tanasha Donna Oketch anaishi Tanzania, alionekana akicheza yeye na Baby Taraji wa Kuache, mtoto wa kwake Esma Platnumz na Petimani wa Kuache, walionekana wakicheza kwa furaha sana, na hiyo ni baada ya Tanasha Donna Oketch kuahidiwa ndoa na Diamond Platnumz, ndoa ambayo ilishindwa kutimia na hivyo imebaki kuwa story tu. Kwa kipindi hicho Tanasha Donna alikuwa na matumaini mengi sana kwa sababu vitu vilikuwa vinaendelea vingi sana, na waliweza kumshawishi mpaka akaweza kubadili dini kabisa, akawa Muislamu na jina akapewa mashallah, lakini mwisho wa siku wakamwacha Solemba na akawa hajui cha kufanya. Kama mnafahamu vizuri, hata kipindi ameondoka kwenda nyumbani kwao Kenya 254 alikuwa akimtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala mara nyingi, na watu wakasema kweli Uislamu ulikuwa umeanza kumkolea. So familia ilishindwa kabisa kumrespect na kumpa heshima yake mrembo huyu Tanasha Donna Oketch. Mwisho wa siku bwana, kila kitu kikaenda mrama na saizi imebaki story tu, na ndo kama hivyo tayari Diamond Platnumz ameshasema anamtolea jimbo la kumchamba kama kote, jimbo ambalo watu wengi design fulani kama wanalisubiri kwa hamu waone ni kitu gani cha ajabu sana ambacho alikifanya Tanasha Donna na kuwafanya wamuache Solemba kiasi hicho. Story imezidi kuwa kubwa sana kwa sababu design fulani kama Mama Dangote saizi anaonekana kumisi sana Tanasha Donna Oketch ambaye amewalima bloki katika kila akaunti, sio akaunti yake wala ya mtoto Naseeb Junior, kawapa block za kutosha tu na hawaoni hata kidogo. So vitu vimeendelea kusemwa vingi mpaka hivi sasa. Tunachosubiria ni ngoma ya kwake mtu mzima Diamond Platnumz itoke. Of course pia Tanasha Donna kashatoa ahadi ataachia ngoma yake ambayo pia atatoa historia ya kile kilichomtokea wakati anaishi na Diamond Platnumz. Kikubwa si tusubirie hizo ngoma alafu tujue walifanyiana kitu gani, mbona wameachana kwa design ambayo imewaacha watu wengi hoi sana. Of course Tumeshasikia stori mingi sana na wahusika kama wahusika hawajafunguka tu, yameendelea kurushwa mafumbo ya hapa na pale, lakini ukweli wa mambo hatujaujua mpaka leo hii, na hizi ahadi zao ndo zinazidi kututia pressure. Ndo hivyo, Diamond Platnumz hajakata tamaa, ameendelea kujaribu bahati yake. Huenda siku moja Hamisa Mobetto atafungua moyo, wataweza kuwa pamoja na huenda hata hiyo ndoa ikahappen. So pia Juma Lokole anasema kwamba Hamisa Mobetto ndo anamlilia Diamond Platnumz, lakini ndo hivyo, sisi hatujui kati ya Mwijaku na Juma Lokole yupi ni mkweli na yupi ni muongo. Of course pia kwa upande wa Diamond Platnumz huwa haaminiki sana, kwa sababu vitu vyake sometime wanaviongea, mwisho wa siku vinakuja vinamgeukia. So tunashindwa kuamini mpaka hivi sasa nani anasema ukweli. Mwisho wa siku wao wenyewe wahusika ndo wanabaki kukaa na ukweli wao. Kiufupi mimi nilikuwa na hayo tu kwa muda huu. Usisahau kusubscribe kisha kuturn on notification mwe wa kwanza kupewa update kila tunapoposti video yetu mpya. Mkilike, mkacomment na kushare pia mnakuwa mmetisha sana. Ledzela nilikuwa na nyinyi mwanzo mwisho. Mpaka wakati mwingine, bye bye.